Roysambu, mjumbe wa Roysambu kule Nairobi, na wakili Ndegwa nimewaonyesha. Kuna Honorable Meja Dong wa Gathirwa Embakasi, Azuma Bakene na Mheshimiwa Mawathe kalikosea Embakasi. Alafu tuko na Honorable Victor Munyaka nimeonyesha. Tuko na Honorable Gakuya kutoka Embakasi. Mheshimiwa Gakuya ako wapi? Ndio yule, mpigieni makofi. Alafu mjumbe wenu Zambia, Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi ya Mwingi, hiyo ndio mjumbe yangu huko nyumbani. Thank you. So Zambia.
Asante, asante wakitoka Kilome, nipatieni Wiper, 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 Wiper. Wa, kweli mmekuja kwa wingi. Ni mwadhosia ni maito. Mumekaribisha wageni wetu. Wote niona makaribisho ya wageni wetu, wageni wetu, wageni wetu, wageni wetu. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba hii ndio siku ya Kalonzo na Riggy G na timu yake. Kwa hivyo mimi sitaki kuharibu wakati mingi sana, lakini nataka niwaambie kitu moja. Wakati umefika. Wakati umefika. Si mnajua tumekuwa tukisukumana na mtu mwingine kwa miaka 15. Si tumesema tumefika mwisho? Nani anasema tumefika mwisho? Wacha nione, wacha nione, wacha nione. Sasa ya mwisho, kwa sababu hapa mmesikia wale waheshimiwa wanafanya na wao mbunge, nataka niwakaribishe hapa kwa heshima, na hapa ndio Kilome constituency. Wananchi wa Kilome, wacha niwaambie kitu moja. Pale bunge, wakati mmesikia maneno imekuwa moto sana, hii timu mmeiona hapa ndio inatembea na nyinyi na kuwatetea. Tuko pamoja. Nataka nikiwaambia harambee! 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 Kuna maneno mbili hapa. Harambee Wiper, harambee, harambee, harambee. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Bwana Kalonzo Musyoka, watu wanakupenda sana huko Kilome, asante.
Asante. Thank you, thank you. Asante Zambia. Nilikuwa sijamwonyesha shujaa mwingine kutoka Meru aliyekuwa waziri Linturi. Ako hapa Mheshimiwa Linturi, ndiye huyo. Kwa hivyo, kwa sababu tutaongea, tutakuwa tukipima, huyo anaongea Malili, huyo anaongea Salama, mwingine anaongea Sultan, mwingine anaongea Emali, lakini Emali nasema ndio naombe. Sasa watu wetu nisikilizeni, kumekucha. Nikukieka hapo inacha. Naomba niseme mambo matatu, arabu nimkaribishe Riggy G na wale wengine wako nyuma. Kwanza kabisa, hii barabara yetu ya kutoka Mombasa Nairobi imeua watu wengi. Ni kweli si ni kweli? Hii safari hii kuna kampuni ambayo imeongozwa na watu kutoka Marekani wako tayari kufanya kazi, lakini serikali ya Ruto inakanyagia kila mahali break. Tunasema lazima hii kazi ilikuwa ianze dueling Nairobi Mombasa, ilikuwa ianze mwezi wa Julai na wamechelewa. Wangapi wanasema hii ni haki yetu kutengeneza hii barabara hii? Hakuna mchezo. Sijui kamati gani ya PPP na hii nini, pengine anataka kunyima hii kampuni ya Marekani apatie marafiki zake. Hatutakubali. Kwa hivyo hii ni kitu ya maana, ndio itafungua uchumi wa Kenya. Mimi nilikuwa nikidhani kama tungechukua wakati ule na yule jamaa tulikuwa tunasaidiana naye, hata badala ya kuweka standard railway gauge, number one priority was dualling of Mombasa Nairobi highway, alafu inapita inaenda upande wa Malaba mpakani wa Uganda. Lakini hawa jamaa wanakimbizana na wizi wa pesa, ndio hawataki kuweka priority. Hii malori yote hii ingekuwa sasa inasaidiana kwenda Mombasa, ni kama mtu ameamua kujimaliza. Kwa hivyo hii kitu ni lazima, wakichelewa, sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number one ni Mombasa Nairobi highway. Watu wetu hawache maneno. Na hiyo ikifanyika kama matauni yetu yote, hii yote matauni itapanuka. Kumbukeni mimi na Kibaki tulianzisha Konza City. Ningo kanati hivyo? Watu hawa Kasongo wanakanyaga break.
Na mimi tukasukuma hata kwenye university moja imeanzishwa kutoka upande nchi ya Korea. Hiyo itaanza haraka iwezekanavyo because hiyo hawezi kuchelewesha Konza City. Na ili Konza City ifaulu, ni lazima maji itoke Thwake Dam iingie hapa Konza, ndio hii iwe city ya kuendelea mbele kujenga Kenya. Ng'ombe mbaito. Nia yetu ilikuwa ni kubuni nafasi za kazi kwa watu wengi, lakini Ruto anaenda mwendo wa kinyonga. Ati kwa sababu Kalonzo akiwa vice president na Kibaki walianzisha Konza City. Hii itaenda mbio. Kwanza ikifanya dually, I'm told even Riara University have also come on board. Mheshimiwa Nzambia, tunakushukuru kwa msimamo. Mundu unonda vyo Kalonzo enda mbungeni, tumekuonage makofi. Yaani kuna watu wenye msimamo. Si mnasikia wengine wanaenda hata kukua, hata wanasema Riggy G awe impeach. Nasikia wanasema Riggy G asiongee. Wapi? Itawezekana hiyo? Kwa hivyo leo tena naulizeni mjiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya. Isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani, Kenya ni Wiper ni Kenya nzima. Si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama kwanza Wiper? Jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front. Ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu tunakweli, kwa sababu ile vijana walifanya ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa, tunasema Patriotic Front, WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Riggy G akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe, kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama. Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people. Na mimi nitaangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the Liberation Day. Is the Liberation Day. Vijana wa Gen Z walikufa, wanadamu kama jana walikuwa Kitui, wanasema women empowerment. Ati Ruto anapeana milioni 3. Aulizo hiyo milioni 3 umetoa wapi? Milioni 3. Aulizo hiyo milioni 3 umetoa wapi? Si namna hiyo? Ati Kindiki anatoa milioni 2 women empowerment. This is corruption through the back door. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Chukueni hiyo pesa, na tutaki watu wakuje. Nataka Ruto akuje huku ndio aambiwe na wananchi live live kwamba yeye ni one term. Sema one term. Harambee! Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherehekea vijana Gen Z tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndio hayo, hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yundo mbozi ya Kalonzo na wazie mathanzu ambiozi ya Athi River. Ukakisie kiuke Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa ila twasia tuyeteleka ivinda nevikie na ivinda ya Ngai ni eseo tukwatanei na ule tena kipande achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande uende uchukue kura, because sasa one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kila kituo kina competent agents na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho, sio ile ya kungojea wiki moja alafu Raila anaibiwa, anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila ongea wa kura. Nimumbelekezie. Nimumbelekezie baito. Alafu kwa sasa Kalonzo singe yaka kwa yolo. Basi mambo ndio hayo. Tukisema Ruto sema one time. Ruto! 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 Na hiyo ndio haki ya wananchi wa Kenya.
Ngoja musikie Riggy G, ndugu Riggy G wasalimie. Na kabla hiyo pia nataka niseme asante kwa msimamo, ngojeni, msimamo wa magavana wetu watatu umeleta msisimuko wa ajabu. Mheshimiwa Junior, mgavana wenu, tumpigie makofi. Mheshimiwa Gavana Wavinya, tumpigie makofi. Mheshimiwa Julius Malombe wa Kitui, tumpigie makofi. Huo msimamo wa gavana hawa, na tusemi ati wasiletee whatever whatever, we are not saying that, but everybody, kila mtu anajua kwao. Kwa hivyo Junior, tutakupa heko kwa msimamo na usirudi nyuma. Kana mwaseta baito nikanange mbanza kule Kenya ni manya magavana imakwatite bei kana tio baito gavana oye Riggy G.
Malili oye! Baito moyaseo. Moyaseo enge. Moyaine museo. Na mavinda onde. Malili ya mjambo. Riggy G amefika hapa leo. Na niko na maneno na nyinyi. Muko tayari na maneno? Muko tayari? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term. Kabisa. Kasongo aende. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi hajaharibu? Ameharibu kila kitu hajaharibu? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni kuwasema safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu, hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida, wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa, wamekatwa pesa, wanaumia. Sasa nyinyi polisi, tutachunga mambo yenu. Tunajua saa ingine mnaambiwa mtupige, lakini mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tear gas pahali iko, mnatupa opposite direction. Polisi wasaidiwe wasaidiwe? Si ni watoto wetu? These officers, kama kuna watu wameumia kwa hii serikali ya Kasongo, ni maofisa wetu wa usalama. Wanafanya kazi usiku na mchana, wanaambiwa walinde pesa kwa benki na wenyewe hawana kitu kwa mfuko. Huyu alitudanganya ataweka pesa kwa mfuko, kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Muko tayari? Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tunamheshimu na tunataka tuunde serikali pamoja. Muko tayari? Huyu kiongozi na jamii ya Wakamba mumetumika vibaya hapo mbeleni. Mwaka unakuja 2027 ndio ya kurudisha heshima ya jamii ya Wakamba. Si itakuwa sawa sawa? Na nyinyi muko na jukumu ya kuunga huyu kiongozi wenu mkono, na tumekuja kumuombea ruhusa, muachilie yeye, tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Mtampatia ruhusa? Mtamshikilia nyumbani chini ya chama ya Wiper? Unajua kiongozi atakuwa na nguvu kama ako na askari ya kutosha, na kiongozi atafaulu pale mbele huko juu kama ako na askari ya chama yake. Kwa hivyo hapa Makueni ni lazima msaidie huyu kiongozi, mpatie wajumbe, maseneta, magavana, ma MCA kwa chama chake cha Wiper. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Na mimi niseme asanti kwa huyu Engineer Zambia, ni rafiki yangu sana. Huyu mheshimiwa wa Kilome huyu engineer mfupi huyu ni hatari huko bunge.
Mtamshikilia kwa sababu ni mtu ambaye ako na msimamo na ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge iliyopita. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema nyinyi Wakamba na sisi watu ya pale mlimani, we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Makazini wakiongea iko makosa? Tukiungana iko makosa? Tukitafuta serikali pamoja iko makosa? Sisi tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu makazi hatukuwa tunaongea. Sasa tumejuana na kusema makazi ni wakae pamoja. Muko tayari? Tushikane tufukuze Kasongo? Tufukuze yeye. Unajua sasa ametumana hapa Ukambani. Anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu wako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuja msomee. Ni madharau si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Wacha nichanue nyinyi, nichanue nyinyi. Nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, tukampangia. Si anabeba pesa na magunia na inatoka na container na ile forklift. Pesa yako na mingi ile ameiba. Sasa tukasema pale kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima tung'oe alafu tuzike ndovu, si ndio? Ndovu tutazika, hatutazika? Tung'oe pembe, tusing'oe? Muko tayari? Sasa anapangiwa baada ya 2 weeks anakuja hapa. Sasa mpango ni hii, si anakuja uongo? Ni muongo si muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Sasa nyinyi Wakamba mchanuke, msikubali kusikiza uongo bila kulipwa vizuri, si ndio? Tumekubaliana? Sasa pale kwetu tulisema kusikiza uongo kabla hujatoka nyumbani, chifu amekuita na mzee ya mtaa, kwanza anakuachia 2,000 nyumbani, ndio ukuje usikize uongo. Hapo tumekubaliana. Kupigia yeye makofi unaongeza 1,000, na kucheka kumuonesha meno unaongeza 500. Tuko mbele, hatuko mbele? Mtanyoa hii mtu amtanyoa yeye? Mtamnyoa. Lakini hiyo pesa usipeleke nyumbani, ukule tu hapa kwa town, kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Huyu Kasongo si ndiye aliua Gen Z? Yule Mestiesa analeta hiyo pesa ndiye alitumwa kuua watoto. Sasa hiyo pesa ukulie hapa town. Kama uko na deni ya Shylock ulipe. Kama unakunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, ukunywe utafute usingizi. Tumekubaliana? Lakini usilipe school fees na hiyo pesa. Usinunue mbuzi na hiyo pesa. Hata kama bibi unampenda, usimpelekee nyumbani, muite hapa town. Hata kama yeye atakunywa moja ya kutafuta usingizi, iko makosa? Iko makosa? Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo ni one term, one term, one term, one? Asanteni sana, thank you very much.
Excuse Your Excellency. The area MCA is around, I think he can wave. Okay, sir.
Mbaitu mweyasea mweyasea ingi. Mheshimiwa Kalonzo woza kipila ndukolo ndo minukilia Konza City mituki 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 ando itu mabata ya mathami tikale malili ya asante.
Baitu mwese. Onage wiper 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 wiper. Niwewe na tangazo cha zineza mutie. Tutakwete mpaka kuo. Harambee! Harambee! Asanteni sana.